Mwenyekiti wa taifa wa chama cha TLP ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya Parole, Augustino Mrema, ameziomba mamlaka husika kufanya uchunguzi na kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya watu wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na kuzusha habari za uongo ambazo zinachafua majina ya watu. Mrema amesema hayo jijini Dar es Salaam leo katika kituo cha polisi cha Oysterbay, ambapo amefika kwa ajili ya kutoa taarifa dhidi ya watu waliomzushia kifo. Pendo Michael alikuwepo kituoni hapo na hii ni taarifa yake.
Hapa ni katika kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo leo mwenyekiti wa taifa wa chama cha TLP lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya Parole Dr. Augustine Lyatonga Mrema amefika hapa na kuchukua arabi ya kwenda kufungua kesi ya matumizi mabaya ya mitandao, na hii imekuja baada ya kusingiziwa kuwa amefariki.
Nimekusha ripoti TCRA ambao ndio wanashughulika na makosa mitandao, wakaniambia kwamba ili kazi ifanyike vizuri nije kuripoti kituo cha polisi nipate RB, na RB ninayo hapa, ndio hii hapa nimepewa. Sasa malalamiko yangu ni mawili. Tarehe 9 mwezi huu 2018 kwenye mitandao ya jamii walitangaza kwamba Mrema amefariki dunia. Kwa hiyo walitaka kuyumbisha watu. Kwa hiyo nikaona hili jambo ni baya sana, ni jambo ambalo linatakiwa lizuiwe kwa gharama zozote, kwa sababu kama mitandao itatumika hivi, basi hiyo mitandao haina maana yote, kwa sababu inaleta uongo, uzushi, uchochezi, majonzi kwa watu wasiokuwa na hatia, wanaambiwa wamekufa.
Aidha, amesema kuwa ni vyema mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuweka adhabu kubwa kwa watu ambao watapatikana na makosa hayo ili iwe fundisho kwa wengine ambao wana tabia ya kufanya vitu hivyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.